Ama kwa hakika maisha ni safari ndefu isiyojulikana mwisho wake, na kila siku ipitayo kwa Mungu hutuachia mengi ya kuyakumbuka katika historia ya maisha haya. Japo haitaweza kujirudia, lakini kumbukumbu ya kile kilichotokea katika simulizi ya siku kama hii ni hiki kimenifanya nishiriki nawe msikilizaji, walau upate kujifunza mengi kutokana na kisa hiki. Tuungane tena na mwandishi mahiri wa simulizi nchini Tanzania, Brother George Ian Mosenya, ambaye waweza kuwasiliana naye kupitia simu nambari 0655 72 73 25 na kusimuliwa nami msimulizi wako Hilal Maximilian Magege. Unaweza pia kunipata kwa simu nambari 0655 080290. Tafadhali karibu. Wingu zito lilikuwa limetanda katika anga ya jiji la Mwanza. Wakazi wake waliokuwa na biashara kando kando ya barabara walizianua biashara zao upesi, huku wakitokwa na manunguniko juu ya kile kilichotokea, kana kwamba mwamuzi wa mvua inyeshe ama isinyeshe alikuwa yu miongoni mwao. Wingu hili lilinikuta nikiwa nimejikumbata katika kitanda changu, nikiwa nimejifunika gubi gubi, huku kiubaridi kikianza kulishinda nguvu shuka jepesi nililokuwa nimejifunika. Hatimaye shuka likazidiwa, nikasalimu amri. Na hapo nikanyanyuka ili niweze kulitafuta shuka zito zaidi linaloweza kupambana na ubaridi ule. Nikalifunua begi langu katika namna ya utulivu, nikapekua na kulipata shuka zito. Naam, shuka lile likanifadhaisha, nikalisahau lile baridi. Na hapo macho yangu yakaangalia vitu viwili upesi upesi. Kwanza ile hali ya hewa ya nje, na kisha kalenda iliyokuwa imepachikwa ukutani. Naam, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 5 tena. Hali ya hewa ile ile kama ilivyokuwa tarehe ile miaka 20 iliyopita. Lile shuka lilikuwa limetimiza miaka 20 pia. Niliketi kitandani na hapo nikaikumbuka siku kama hii miaka mingi nyuma. Siku ambayo iliondoka na mambo mengi muhimu katika maisha yangu, na hapo ikaniachia kumbukumbu mbaya na zisizofutika kamwe. Kumbukumbu ambazo kila mwaka zinarejea zikiwa kama kitu kipya. Usiku ule miaka 20 iliyopita nilikuwa peke yangu nyumbani kama ambavyo siku hii nipo peke yangu tena. Taarifa ililetwa na mmoja wa marafiki zangu wa utotoni, lakini aliileta katika namna ambayo haikuwa ya kustua kwa sababu alikuwa mtoto nami nilikuwa mtoto. Alinieleza kuwa meli imepinduka. Sikuelewa nini maana ya meli kupinduka, bali nakumbuka mama alinieleza kuwa ipo siku nitapanda meli. Mvua ilikuwa inanyesha, nikakumbuka mama aliniambia si vyema kuzungumza huku mvua ikiwa inanyesha. Nikaachana na yule mtoto mwenzangu, nikaliendea shuka zito ambalo mama alikuwa amenipatia, nikaenda kitandani na kujifunika gubi gubi. Asubuhi nilipoamka hali ilikuwa tofauti na siku zote. Ndugu zangu walikuwa bizi wakikimbia huku na kule, mara huyu aseme lile na mara huyu aliye mwingine mbembeleze. Hali ilikuwa ya sintofahamu. Ile hali sikuijua utotoni, lakini kadri umri ulivyozidi kwenda ndipo nikaanza kugundua kuwa ile siku ilikuwa siku mbaya kupita zote kuwahi kutokea katika maisha yangu, na ni siku kama hii tena. Siku ile ilikuwa siku ambayo kaka yangu mkubwa, dada zangu wawili na mpwa wangu walimezwa na ziwa Victoria. Ilikuwa siku ile ambapo babu yangu kizaa baba, baada ya kusikia mtoto wake, yaani baba yangu, alikuwa yu ndani ya meli na hadi zinapita siku 3 mwili wake haujaonekana, alikumbwa na shinikizo la damu na kupoteza fahamu hata kabla hajafikishwa hospitali ya mkoa ya Bugando. Siku hiyo hiyo miaka 20 iliyopita, wajomba zangu wanne, shangazi zangu 6 na baba zangu wadogo watatu walizidiwa nguvu na maji, ama walizidiwa mbinu na viumbe hai wa majini. Kamwe sikuwahi kuwaona tena. Siku kama hii miaka 20 iliyopita, Siku ambayo meli ya MV Bukoba ilizama katika ziwa Victoria na kuondoka na uhai wa watu zaidi ya 1000, akiwemo bibi yangu kipenzi ambaye alifunga safari kutoka Bukoba akiwang'ang'ania ndugu zangu kuwa anahitaji kuja kuniona mjini Mwanza. Lo, bibi aling'ang'ania kifo chake, akafia katika maji bibi yule. Siku kama hii mwaka mmoja baadaye, nyumba ya marehemu baba yangu iliuzwa na waliosema kuwa ni ndugu zangu. Walizungumza maneno yao ambayo hadi leo ukiniambia ni ya nukuu sitaweza hata chembe. Niliishia kupewa shilingi 10,000 ile ya bluu, huku nikipewa hadi tele za kusomeshwa hadi chuo kikuu. Lakini hiyo siku ulikuwa mwanzo wa mimi kukosa elimu na kisha kuingia katika manyanyaso makubwa kabisa ambayo sikuwahi kuyapata popote pale. Lakini siku kama hii, hali ya hewa kama hii inanikumbusha shuka hili zito ambalo nilipewa na mama yangu mzazi wakati anasafiri kuelekea Bukoba. Akanisihi kuwa niwe najifunika kila panapokuwa na baridi. Akampa maelekezo na dada niliyebaki naye nyumbani. Naam, siku kama hii nahitaji kulifunika shuka hili, lakini nikitambua wazi kuwa siku kama hii miaka 20 iliyopita mama yangu kipenzi ambaye ni pekee katika familia aliyenusurika kufa, baada ya kusimulia kila kitu kama alivyokishuhudia ndani ya meli, alishindwa kuhimili kuamini kuwa mume wake alikufa, baba yake alikufa, mama yake alikufa, mawifi na dada zake walikufa. Naam. Mama akakata kauli siku kama hii miaka 20 iliyopita, akaniacha nikiwa yatima. Nakumbuka maneno yake, alinisihi nisilie sana, kwani kuna watu wamepoteza zaidi ya ndugu zao 30 kwa mpigo. Lakini mama, kama ulinisihi mimi nisilie, mbona wewe ulilia hadi kukata kauli? Naam, siku kama hii imejirudia tena, hali ya hewa ile ile, tarehe ile ile na upweke ule ule. Yule mtoto aliyenieleza kuwa meli imepinduka aligeuka kuwa rafiki yangu kipenzi na ndugu pekee. Siku kama hii miaka 3 nyuma aliamua kuoa. Akaoa siku kama hii ili mradi kunipa sababu ya kutabasamu inapofika siku kama hii, lakini bado hali ni ile ile. Siku kama hii tarehe 21 mwezi wa 5 nilipoteza kila kitu kilichokuwa muhimu katika maisha yangu. Ama kwa hakika sitoweza kuisahau siku kama hii. Simulizi hii imetungwa naye mwandishi mahiri nchini Tanzania, Brother George Ian Mosenya, anayepatikana kwa simu nambari 0655 72 73 25 na kusimuliwa kwenu nami msimulizi Hilal Maximilian Magege. Unaweza kunipata kupitia 0655 080290. Asante.